Nimpe nafasi dakika 5 Mheshimiwa Chumu Kombo Khamis, na kwa vile ni mara yake ya mwanzo ya kusimama, nafikiri atakuwa very brief.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba niungane na wenzangu nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai wake na pumzi zake ambazo hatuzilipii na kusimama katika baraza lako hili tukufu tukiwa wazima sote kwa jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, pili, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa yale yote ambayo anaendelea kututendea wananchi wa Zanzibar. Lakini vile vile pia nichukue fursa hii nimpongeze Mheshimiwa Makamu wa Pili na timu yake yote ambaye naye anaendelea kutuongoza katika baraza letu hili na kutupa maelekezo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nakushukuru wewe kwa kunipa nafasi hii ya kusimama hapa ya kuchangia katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende moja kwa moja katika hoja ambayo nimekusudia kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipongeze kamati ya ustawi wa jamii kwa kupita na kuona yale ambayo yanafaa kuishauri wizara lakini na serikali kwa jumla, ili kuona tu tunaleta mafanikio katika serikali hii lakini na wananchi wetu kwa jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kuna maagizo ya kamati ambayo imeshauri Wizara ya Elimu kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Afya na kuandaa utaratibu maalum ya kuleta wataalamu katika dahalia zetu ambazo zipo katika maeneo yetu mbalimbali ya nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niungane na kamati. Ni jambo jema ambalo wamelifanya la kushauri au la kutoa ushauri huu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna dahalia nyingi ambazo wapo watoto wetu wanaoishi na kupata huduma mbalimbali pale katika dahalia zile. Lakini imeonekana kwamba dahalia hizi yanapojitokeza matatizo ya kiafya kwa wanafunzi ambao wanaishi katika dahalia zile, inakuwa ni kero, na wakati mwingine zinatokea muda ambao sio mwafaka, yanatokea pengine wakati wa usiku ambao katika dahalia zile hamna usafiri wa kutosha wa kupelekwa katika maeneo ya hospitali. Lakini vile vile kamati imeshauri kwamba waletwe wataalamu. Sio mbaya kupelekwa wataalamu katika dahalia zetu, lakini ukizingatia, naipongeza sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais kachukua juhudi ya kutoa vibali kwa ajili ya kuajiri wataalamu wetu wa afya katika hospitali zetu mbalimbali. Lakini wataalamu hawa pamoja na juhudi anayofanya Mheshimiwa Rais, bado wataalamu wetu ni kidogo katika mahospitali zetu. Kwa hiyo ukizingatia kwamba huu ushauri unaotolewa kupelekwa katika madahalia wataalamu wetu wa afya, ili hali kule hospitalini bado hawatoshi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naomba pia hapa nitoe shauri pia kwamba naomba Wizara ya Elimu ifanye utaratibu ya kupeleka usafiri wa uhakika katika dahalia zetu, ili yanapojitokeza matatizo kwa wanafunzi wetu usafiri uwepo uhakika na waweze kupelekwa katika vituo vyetu vya afya kwa kupatiwa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile naomba niende katika ushauri hii. Kamati imeshauri serikali kuandaa mpango mkakati wa vijana kujiunga na mafunzo ya ualimu, yani wakiwemo kidato cha 4 na kidato cha 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wao ni mzuri sana na mimi nawapongeza kamati ya ustawi wa jamii kwa kuliona hili, kwa sababu walimu ambao wanaajiriwa siku hadi siku, lakini bado mna baadhi ya walimu ni kidogo, hasa kwa fani nyingine, kwa mfano dini na Kiarabu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hapa Mheshimiwa Waziri atakapokuja kidogo anifahamishe, vijana wetu wameondosha hamu ya baadhi ya masomo Kuchukua mafunzo yake. Kwa mfano, kama somo la dini na Kiarabu, ilionekana kwamba somo hili katika wakati wanafanya mitihani ya taifa linaambiwa kwamba halimo kwenye credit ambazo wataendelea kwenda vyuo vikuu na kadhalika. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa sasa hivi tunashajisha hilo, kamati imeshajisha kwamba masomo haya nayo sasa yasomewe ili tuone hawa walimu tunao katika maeneo yetu, na ukizingatia dini yetu ya masomo ya dini ya Kiislamu, watoto wetu muda mkubwa wanakuwepo katika maeneo ya maskuli. Kwa hiyo wakati mwingine wanakosa kwenda hata madrasa. Kwa hiyo kupitia hili wakiwemo maskuli wanapata haya mafunzo yetu ya dini na Kiarabu. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja aniambie sasa hivi hili somo tayari limeshawekwa katika system kwamba linakubalika katika mitihani yetu ya taifa, ili vijana wetu wanaposoma katika masomo haya wajue kwamba mbele yake lina manufaa na ajira, kwa sababu wameshapoteza ule mwelekeo wa masomo haya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba niendelee katika maagizo B ambao kuna ujenzi wa ofisi za wakaguzi wa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado naomba niendelee kulipongeza hili, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli Mheshimiwa Waziri hapa katika majibu yake kasema kwamba kuna ofisi nyingi au kuna ofisi za wakaguzi za mikoa wameshajenga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ofisi za maafisa wetu wa wilaya. Kwa mfano, namuomba Mheshimiwa Waziri kama hajaenda katika ofisi ya elimu wilaya Micheweni, basi naomba na kamati pia kama hajawahi kupita waende basi wakaangalie pale ofisi yetu ya elimu. Wamegaiwa chumba kimoja na ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini chumba wenyewe ni kidogo, hakikidhi haja, hawana pa kukaa. Wakati mwingine kama itakuwa kuna maradhi ya kuambukiza, ni rahisi kupata maambukizi kutokana na ile hali ambayo wanaishi katika eneo lile. Kwa Mheshimiwa Waziri, ni lini
Mheshimiwa, hiyo isubiri budget. Hayo naomba sasa hivi ijielekeze kwenye comment za kamati. Jielekeze kwenye kamati, maoni ya kamati.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tu naomba sana, nilitaka kujua tu kwamba kwa kipindi hicho, kwa kipindi gani Mheshimiwa Waziri na wale watapatiwa ofisi angalau na wao wafarijike kama wafanyakazi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Kaskazini Pemba naunga mkono hoja hii 100%. Asante sana.
Asante sana, nakushukuru sana. Sasa.